Hili ni kubwa, sio rahisi kulipokea kwa mazingira rahisi. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Wewe ni kiongozi wetu, umekuwa mtumishi mwema, mchapakazi. Sisi tulioko serikalini tunafuata pia nyenendo zako za utendaji, na wakati wote huwa tunaomba angalau tuifikishe Tanzania hapa tulipoifikisha, na wengine waje waendelee kuipeleka nchi hii mahali pema kwa mafanikio makubwa. Tunatambua mchango wako na hatuwezi kusahau mchango wako kwenye serikali, na ndio kwa sababu hata Mheshimiwa Rais alituma salamu za pole, Makamu wa Rais ambaye pia yuko Kigoma.